Katika mlango unaozungumzia wajibu wa mfanyaji wa ibada kuifanya ibada kwa ikhlas, kuifanya amali kwa ikhlas. Na tulisoma aya nyingi zilizohusiana na somo letu hilo. Tulisoma katika aya zilizomo katika Suratu Nisai kauli ya Mwenyezi Mungu, innal ladhina tabu wa aslahu wa atasamu billahi, ushahidi wetu wa akhlasu dinahum lillah, wa akhlasu dinahum lillah faulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran 'azima. Tumewaona watu hawa tabu baada ya kutubia makosa walioyafanya, wa aslahu, alafu wakatengenea kwa kufanya matendo mazuri, wa atasamu billah, wakashikamana na amri za Mwenyezi Mungu. Lakini yote matatu hayo hayatakuwa na faida kama yatakosa hii sifa aliyoisema Mwenyezi Mungu, wa akhlasu dinahum lillah, ikhlasi wa Islam. Lakini vile vile tukasoma katika surati Yusuf, kadhalika linasrifa anhu sua wal fahshaa, tuliyafanya yote ya Yusufu kumnusuru na kumuweka mbali na mama Zulekha. Kwa nini? Linusrifa anhu sua wal fahshaa. Kwa nini aliwekwa mbali na haya? Innahu min ibadina almukhlasin, kwa sababu yeye ni katika waja wetu waliotakaswa. Hawakuwa wanafanya amali kwa ajili ya watu, waonekane na watu, wasifiwe na watu. Lakini katika surati Maryam, shekhe alituchukulia aya, kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema wadhkur fil kitabi Musa, mtaje kupitia Qur'ani Musa na habari zake, Musa na maisha yake, Musa na risala yake. Kwa nini atajwe Musa? Innahu kana mukhlasan, alikuwa ni mwenye sifa hiyo, wa kana rasulan nabiyya. Lakini katika Suratul Bayina aya tunaisoma mara kwa mara, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Neno liyabudu llaha mukhlisin. Kwa hivyo ili iwe ibada ihisabike mbele za Allah umefunga, ihisabike mbele za Allah umeswali, ihisabike mbele za Allah umekwenda darasani, ihisabike mbele za Allah umetoa sadaka. Lazima yote hayo baada ya imani yaambatane na ikhlas, kwamba unayafanya hayo sio riaan wala sio sum'atan, hutaki watu wakusikie, bali wewe malengo yako ibtighaa mardhati llahi, unataka radhi za Mwenyezi Mungu. Juzi tulisoma wafaraqul autana, wenzetu maswahaba waliacha miji yao. Wafaraqul autana, maswahaba waliacha miji yao, maswahaba walitengana na wake zao, maswahaba wa kike walitengana na waume zao, wakawakimbia wakati mwingine wazazi wao. Kwa nini? Raghabatan, walifanya hivyo kwa ajili ya kutaka na kupenda. Raghbatan fima uidda, kwa yale malipo yaliyoandaliwa. Liman hajara alkufra, kwa yule mtu ambaye atauhama ukafiri, wanawahu, akakaa mbali nao.
Kwa hivyo maswahaba wenzetu mpaka leo tukiwataja, mwenyewe Allah katanguliza kusema radhiyallahu anhu, na sisi tunapowataja tunawaombea dua radhiyallahu anhum, si tu kwa sababu walikuwa pamoja na Bwana Mtume, bali kwa sababu walikuwa na ikhlas kwa kuwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tukiendelea katika upande wa hadithi, hadithi tunayoondokea leo ni hadithi ambayo imetokana na Bwana Zaid ibn Thabit, ni sahaba mashuhuri. Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qal, anasema sami'tu Rasulallah, mimi nimemsikia mjumbe wa Allah yakul, hali ya kuwa anasema. Alisema maneno gani? Nadhara Allahu mra'an, Mungu amtie nuru mtu, samia minna hadithan, aliyesikia kutoka kwetu maneno, faballaghahu ghairahu, maneno hayo akamfikishia mwenziwe, kwamba wewe umemsikia Bwana Mtume akisema usunna wa kusugua meno, lugha yetu tunasema kupiga mswaki, na wewe ukayachukua maneno haya ukampelekea Muislamu mwenzako. Mtume amesema ni sunna kupiga mswaki, lakini ili upate thawabu, innamal a'malu binniyati. Kwa hivyo ukisugua tu meno utasafisha meno, lakini ili upate thawabu lazima utie nia katika moyo wako, na waitu sunnata siwaki. Kwa hivyo ukitaka kula ni sunna kupiga mswaki, ukimaliza kula ni sunna kupiga mswaki, ukitaka kulala ni sunna kupiga mswaki, ukitaka kutoka nyumbani mwako ni sunna kupiga mswaki. Lakini ili hiyo sunna ithibiti ni lazima ipatikane nia. Kwa hivyo Mtume anamuombea dua yule anayehudhuria darasani akasikia maneno ya Bwana Mtume au akasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, alafu faballaghahu, akayafikisha maneno hayo ghairahu, kumfikishia mwenziwe. Leo darasani mimi mwenyewe nimemsikia Mwenyezi Mungu anasema ibada yoyote isiyo na ikhlasi, ibada hiyo Mungu haitambui. Ukimweleza mtu nimemsikia Mungu mimi mwenyewe, anaweza akaona subhanallah, huyu kamsikia Mungu, si kauli yake Mungu. Wama umiru illa liyabudu Allah, haya si maneno ya Mungu. Kwa hivyo unamsikia nani hapa? Unamsikia Mungu. Sema sami'tu Allah yaqul, nimemsikia Mungu anasema kadha kadha kadha. Nimemsikia Mtume anasema kadha kadha kadha. Ndiyo nadhara Allahu mra'an, Mwenyezi Mungu ampe nuru mtu samia minna hadithan, aliyesikia kutoka kwetu hadithi, faballaghahu, alafu maneno hayo aliyoyasikia akayafikisha, ghairahu, kumfikishia ndugu yake Muislamu. Mtume anaendelea kusema rubba hamili fiqhin, yawezekana mtu aliyebeba ilmu, yani wewe uliokuja darasani ukaichukua hadithi ila man huwa afqahu minhu, ukaipeleka kwa mtu mtaalamu zaidi kuliko huyu aliyehudhuria darasani. Yani yule unayempelekea hadithi anaweza akaifahamu zaidi kuliko wewe ulioichukua hadithi kumpelekea. Dhalika fadlullah.
Dhalika fadlullahi yu'tihi man yashau wallahu dhul fadli alazim. Rubba hamili fiqhin, huenda yule aliyobeba ilmu ya sheria akaibeba ila man, kumpelekea mtu ambaye huwa afqahu minhu, huyu aliyopelekewa ilmu akawa afqahu minhu, kuliko huyu aliyebeba hiyo ilmu. Wa rubba hamili fiqhin, na huenda mtu aliyobeba ilmu ya sheria laisa bifaqihin, asiwe mwanasheria, asiwe mtaalamu. Thalathun, mambo watu watatu. Thalathun la yaghillu alaihim qalbu muslimin, ikhlasul amali lillahi wa munadharatu wa munasahatu ulati al-amri wa luzumul jamaati, fa inna da'awtahum tuhitu min waraihim wa man kanat ad-dunya niyatahu farraqa Allahu alayhi amrahu wa ja'ala faqrahu baina aynayhi wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu wa man kanat al-akhiratu niyatahu jamaa Allahu amrahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi wa atatuhu ad-dunya wa hiya raghimatun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia thalathun la yaghillu alaihim qalbu muslimin, mambo matatu au watu watatu, la yaghillu alaihim qalbu muslimin, Muislamu, moyo wa Muislamu hauachi kuwa na wivu nayo. Kuna mambo matatu moyo wa Muislamu hauachi kuwa na wivu nayo. Muislamu yoyote anakuwa na wivu juu ya watu watatu. Wakiwa na mambo haya, Muislamu anakuwa na wivu nao. Yani kuna watu watatu moyo wa Muislamu, hao watu watatu wenye sifa hizo tatu, moyo wa Muislamu hauachi kuwa na wivu nao hao watu. Tai, jambo la kwanza, ikhlasul amali lillahi, mtu mwenye kuitakasa amali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Moyo wa Muislamu wowote unakuwa na wivu na mtu huyu, yani na yeye awe kama huyo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wa munasahatu ulati al-amri, mtu kuwa na uwezo wa kuwanasihi wale waliobeba dhamana ya uongozi. Ikiwa kuna mtu Mungu kampa uwezo huo, basi Muislamu na yeye anakuwa na wivu. Ndiyo inavyotakiwa awe na wivu wa kutaka nini? Kuwatakia kheri na kuwanasihi wale ulatu al-amri. Jambo la tatu, luzumul jamaati, mtu mwenye kulazimiana na nini? Na umoja, kujilazimisha na umoja. Mtu anayependa umoja hapendi mgawiko katika jamii. Kwa nini anawapenda watu hawa au anakuwa na wivu na watu hawa? Fa inna da'awatahum, kwa sababu maombi ya watu hawa tuhitu min waraihim, huwa yanawazunguka watu hawa, kila wanachoomba Mwenyezi Mungu anakipokea, wanakuwa na hifadhi watu hawa. Wa man kanati dunya niyatahu, na mtu yoyote katika maisha yake yote ikawa kila anachokifanya kwa maslahi ya dunia, yeye anaitaka dunia, farraqa Allahu alaihi amrahu, mambo yake Mungu anayachawanya. Kama biashara zake alikuwa hapa hapa Unguja anapata riziki zake, Kwa kuwa yeye akili yake yote iko katika dunia, basi mara atasikia biashara hiyo sasa hivi inatoka sana Mtwara. Akienda Mtwara miezi miwili, atasikia biashara hiyo sasa hivi inafanyika sana Kigoma. Akienda Kigoma mwezi mmoja, atakuja kusikia biashara hiyo sasa hivi Msumbiji, anarudi kule kule. Kwa hivyo hana muda wa kusoma, hana muda wa utulivu wa ibada, hana muda wa kulea watoto wake. Ikiwa nia yako, mambo yako yote ni kwa ajili ya dunia, Mtume anasema farraqa Allahu alaihi amrahu, Mungu analichawanya jambo lake, shida zake, mahitaji yake. Wajaala faqrahu baina ainaihi, na huyu mtu Mungu anauweka ufukara wa mtu huyo mbele ya macho yake. Yani anaweza akawa senti anazo, lakini akawa hana kinaa, hatosheki. Yani wewe ukifika hata kwenda kumsalimia tu, ah, bwana ndio umekuja hali ngumu, yeye anadhani kama umekwenda kumuomba kitu vile. Ushafahamu eh? Hali ngumu, shida siku hizi. Yani hata kama ndio ulikuwa na shida kweli, unashindwa hata uanze wapi, kashakuziba. Jaala faqrahu baina ainaihi walam yaatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Lakini huyu mtu hata akifanya pupa ya aina gani hapati chochote katika dunia isipokuwa kile kile alichoandikiwa. Kwa hivyo pupa yako sio ndio itakayobadilisha maisha yako bwana eh? Usije ukajidanganya ukafikiri kukaa mpaka sokoni saa 5 usiku ndio utafikiri utaongeza mapato. Wallahi hupati, utapata yale yale aliyokuandikia Mwenyezi Mungu. Fanya kazi zako sokoni, ikifika saa 10 funga, nenda zako nyumbani wakuone watoto wako. Magharibi kakae darasani. Alichokupangia Mungu atakupa wakati huo huo aliokupangia. Wewe ukikaa mpaka saa 5 usiku usifikiri ndio utaongeza mapato. Ili lifahamike vizuri eh? Ehe, niliwahi kusema ule mnasaba wa mimi darajani eh? Nikakaa mpaka saa 6 ya usiku sikuuza chochote. Kutoka siku hiyo sikwenda tena. Tayib. Basi Mwenyezi Mungu anasema walam yaatihi mina dunya illa ma kutiba lahu, hatojiliwa yeye katika dunia isipokuwa na kile kile alichoandikiwa. Kuna watu wamekwenda Komoro, walikwenda Zambia, wakapeleka biashara Burundi, wakapeleka Uganda, wakaona bado, wakenda DRC Congo, wamerudi wako hapa hapa, wako vile vile. Na kuna watu wako hapa hapa sokoni tu wapo, washajenga nyumba 2 3, maisha yao yanakwenda. Kwa hivyo kuhangaika sana sio ndio kupata sana, utapata ulichokadiriwa. Tumefahamiana? Tayib. Illa ma kutiba lahu wa man kanatil akhiratu, na mtu ambaye akhira itakuwa katika mzunguko wake wa maisha, niyatahu, ndiyo nia yake, pamoja na kwamba anakwenda kazini anafanyaje, lakini yeye akili yake na mawazo yake anaitizama akhira. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza jamaa Allahu amrahu, mambo yake Mungu atamkusanyia hapa hapa, asihangaike. Mungu anamkusanyia mambo yake. Lakini jambo la pili, wajaala ghinahu fi qalbihi, huyu mtu utajiri wake unakuwa uko ndani ya moyo, anakuwa na kanaa, ana kinai. Na hakuna kitu kizuri kwa mwanadamu kuliko kuwa na sifa ya kutosheka. Huyu anatosheka. Katika Suratul Baqara ametufahamisha watu Mwenyezi Mungu mafakiri, lakini akasema watu wengi hawawajui watu hao. Kwa nini hawajulikani? Mina taafufi la yasaluna nnasa ilhafa, hawamuombi mtu wao kabisa kabisa, mpaka watu wanawadhania labda hawa huwa wanasaini ofisi iliyokuwa si maarufu. Mboni haombi?
Kumbe ndani mwake wakati mwingine kutwa mzima hakipikwi kitu, panangojewa saa 5 ukorogwe uji mzito mzito, kila mtoto apewe vikombe vyake viwili, ndio panangojewa saa 10 paliwe, ndio mpaka kesho. Zipo nyumba hizo, lakini ukiwaona wametoka nje wala huwezi ukajua kwa sababu gani. Mungu amewapa utoshevu, na hakuna faida jambo zuri kuliko kutosheka na kukinai. Tunakwenda eh? Lakini anasema Bwana Mtume, wa atatuhu dunia, itamjilia dunia yeye, wa hiya raghima, hali ya kuwa ile dunia kwake dhalili. Yani dunia kila ikijipamba kuja kwake yeye, lakini kwake yeye inakuja dunia dhalili, haipi nafasi yoyote dunia. Shafahamu eh? Haipi nafasi yoyote dunia. Rawahu Ibn Hibban wa rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah biikhtisarin, kwa ufupi wa hiyo hadithi. Wa kharaja al-Bazzaru biisnadin la ba'sa bihi, kwa sanadi ambayo haina ubaya. Bisanadin la ba'sa bihi, kwa sanadi ambayo haina ubaya. Na hadithi ikiwa hivyo, wanawazuoni wengi huiweka katika daraja ya dhaifu. Sawa eh? Bisanadin la ba'sa bihi. Tumefahamiana. Ani Dhahhak ibn Qais wa huwa mimman ikhtulifa fi suhbatihi. Hapo ndio penye tatizo la hadithi. Huyu bwana mkubwa, wanawazuoni wamekhtalifiana, alikuwa sahaba au alikuwa tabi'i? Qala, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, ana khairu shariki, mimi ni mshirika bora. Mtu anayetaka kuwa na mshirika ashirikiane na Mwenyezi Mungu. Mungu anajitangaza yeye mshirika bora. Kama kuna watu wanashirikiana kufanya biashara, kama kuna watu wanashirikiana urafiki, kama kuna watu wanashirikiana katika safari, Mwenyezi Mungu anajitangaza yeye ni mshirika bora. Faman ashraka ma'i sharikan, sasa mtu yoyote ambaye tutakuwa tunashirikiana na mimi alafu akamtafuta mshirika mwingine katika ushirika wetu, fahuwa, icho atakachokifanya huyo mtu, sawa eh? Fahuwa, icho atakachokifanya huyo mtu, lishariki, kitakuwa cha huyo mshirika wangu aliyomtafuta yeye. Maana yake hapa nini? Maana yake ni kwamba kama unaswali, maana una ushirika na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa ukimtia mtu mwingine kwamba nina swali fulani anione, Mungu anasema hicho kinachofanywa cha huyo mshirika wangu huyo aliyomchagua huyo mwenzangu kwamba ni akione. Sijui nimefahamika? Ehe, basi hivyo hivyo kuswali, hivyo hivyo chochote kile, chochote ukikifanya, lakini ndani yake ukakusudia ria, ndani yake ukakusudia kuonekana, Mungu hakitaki hicho, anakuacha wewe na huyo uliyeamua kumshirikisha. Na siku ya Kiyama utakwenda, swala zako utazikuta, funga zako utazikuta, hija zako utazikuta, lakini zitakuwa hazina malipo. Alafu utashangaa uulize, kwa nini funga zangu ziko hivi? Utajibiwa, wewe uliswali, wewe ulifunga, wewe ulihiji, ulitaka watu wakuone na waseme kwamba fulani jamani kashakwenda hija mara 10, fulani anaswali sana. Ulikuwa na nia hivyo. Wakad qila, na hilo limeshasemwa. Kwa hivyo wale uliokuwa ukiwaswalia na kuwafungia, nenda ukawatake thawabu za ibada zako.
Tumefahamiana eh? Kwa hivyo wama umiru illa mukhlisina eh? Ya ayuhan nasu, maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema, enyi watu, akhlisu a'malakum, zifanyeni kwa ajili ya mardhati llahi ibada zenu. Fa inna Allaha tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la yakbalu minal a'mali, hakubali ibada yoyote, illa ma khalusa lahu, isipokuwa ile iliyofanywa kwa ajili ya kutakiwa radhi zake. Hadithi hii ni hadithi al-Qudsi, lakini hapa aliposema ya ayuha nnasu, haya ni maneno ya Bwana Mtume, enyi watu, akhlisu a'malakum, zifanyeni amali zenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la yakbalu minal a'mali illa ma khalusa, illa ma khulisa lahu, isipokuwa ile amali ambayo ilifanywa kwa ajili ya kutaka radhi zake. Sawa. Wa kharaja Tabarani, Imamu Tabarani anasema ametoa hadithi Imamu Tabarani biisnadin la ba'sa bihi aidha. Hii hadithi ni hasanun bishawahidihi. An Abi Dardai radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume amesema, ad-dunya, hii dunia tunayoishi, mal'unatun, imelaaniwa. Dunia ni mal'una, mal'unun ma fiha, kila kilichomo katika dunia kimelaaniwa, illa mabtughiya bihi wajhullah, isipokuwa chochote ambacho kitafanywa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Lakini kwa ufupi, dunia siyo kitu cha maana. Kuna hadithi nyingine inasema illa dhikrallahi wa mawalihi, isiyolaaniwa katika dunia ni dhikri ya Mwenyezi Mungu na vile vinavyofuatana na dhikri ya Mwenyezi Mungu, yani wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, Qur'ani, tasbihi, tahmidi, vitu kama hivyo sio mal'un. Lakini hii dunia ambayo watu tunaikodolea macho, tuelewe dunia imelaaniwa, isiwe kitu muhimu sana ndani ya nafsi yake Muislamu kuipigania dunia, akili yake yote ikawa inaiangalia dunia, fikra zake zote ikawa zimejikita katika dunia. Muislamu hatakiwi kuwa na sifa hiyo. Tunafahamiana. Wa an Abi Umamata radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillah, alikuja mtu mmoja kwa bwana Mtume. Faqal, Mtume huyo mtu akasema, araaita rajulan ghaza yaltamisu al-akhirata wadhikra, ebu nipe habari ya Rasulallah, ikiwa mtu amekuja akawa anakwenda vitani, lakini katika vita anayokwenda akawa ana malengo mawili, ana malengo mawili. Yaltamisu, anataka katika jihadi anayokwenda al-akhira, anataka thawabu za akhira, lakini wadhikra, na vile vile atajwe, watu waseme fulani kaonyesha kali, fulani bwana ndio aliyetufanya tupate ushindi. Ana nia mbili huyo eh? Moja, anataka thawabu za akhira, lakini anayo nia nyingine, watu wamsifu, watu waseme fulani ushindi uliopatikana umesababishwa na fulani. Na hili la kusema watu bila ya nia ya yule mtu Halina matatizo. Lakini ikiwa yeye anania kwamba hiyo ndiyo lengo lake, anauliza huyo sahaba, malahu, huyu mtu atapata nini? Sawa, atapata nini? Amekwenda vitani, ana nia mbili. Moja, anataka thawabu akhera, lakini mbili, anataka watu watambue, watu wajue, watu waseme. Tafahamu eh? Ana nini huyu mbele za Mwenyezi Mungu? Anaulizwa Bwana Mtume. Faqala Rasulullah sallama, Mtume akamjibu yule swahaba, la shay'a lahu, hana kitu huyo. Yafahamu eh? Kwa nini hana kitu? Kamtia mshirika wa pili eh? Na ukimtia mshirika wa pili, Mungu anatoka katika ushirika huo, anakuacha wewe na huyo mshirika wako, mtakwenda kulipana. Tayari eh? Tayib, la shay'a lahu, hana kitu. Faaadaha thalatha marratin, yule muulizaji aliyauliza maneno haya mara tatu anayarejea. Fayaqulu Rasulullah, na mtume akawa anamjibu la shay'a lahu, hana kitu huyo mbele za Mungu. Thumma qal, kisha akasema mtume, inna Allaha azza wa jalla la yaqbalu min al-amali, hakubali ibada yoyote, hakubali amali yoyote, illa ma kana khalisan, isipokuwa ibada iliyofanywa kwa ajili ya Allah, wabtughiya fihi wajhuhu, na zikakusudiwa kutaka radhi za Mungu. Basi hiyo ndio ibada atakayoikubali. Lakini ibada yoyote itakayofanywa ikawa mtu ana malengo yake, hiyo ibada hatoikubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja wetu, sio umuhimu kuwa na maibada mengi, umuhimu kuwa na ibada zilizo na ikhlasu. Mtu anaweza akamfanya ibada nyingi zikawa habaa manthura, na akafanya ibada chache tu lakini zikawa na ikhlasu, zikambeba mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ili amali hiwe ahsan, maana yake mukhlisan lillahi ta'ala. Hiyo amali mukhlasan lillahi ta'ala imefanywa kwa kutakiwa radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa Mungu hakusema ayyukum aktharu amala, nani aliyefanya matendo mengi, bali amesema ayyukum ahsanu amala, nani aliyefanya matendo kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Tayeb. Kwa hivyo la yakubalu minal amali, Allah tabaraka wa taala hapokei katika amali na kumlipa mfanyaji wake illa ma kana khalisan, isipokuwa ile amali iliyofanywa ikatakasika, wabtughia bihi wajhuhu, na ikafanywa kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Abu Dauda wan Nasai.